Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislam, yapo mambo mengi ambayo yanasababisha saumu yako kuwa batil. Miongoni mwa mambo hayo ni kubaki na janaba mpaka adhana ya sala ya asubuhi. Hivyo basi, yoyote yule anayejitambua ya kwamba ana janaba ni wajibu kwake mtu yule kuoga kabla hajafikiwa na adhana ya sala ya asubuhi. Na yoyote anajitambua ya kwamba akilala hawezi kuamka mpaka adhana ya asubuhi itamkuta, basi mtu yule ni wajibu kwake kuoga kabla hajalala. Lakini ikatokea kwamba mtu yule amelala na akapitiwa na usingizi kwa bahati mbaya na adhana ya asubuhi ikamkuta hali ya kuwa hajaoga, basi saumu yake haitobatilika, atakuwa na saumu kama kawaida, lakini atahitajika pia aoge ili aweze kusali. Lakini ikatokea kwamba mtu yule amelala kisha baadaye akashtuka kabla ya adhana ya asubuhi, akakuta bado adhana ya asubuhi haijafika, basi akarudi tena kulala akisubiri labda muda kidogo kabla ya adhana, akalala. Bahati mbaya akapitiwa tena na usingizi, adhana ikamkuta hali ya kuwa ana janaba, basi mtu yule saumu yake ni batil. Na ikatokea kwamba mtu ana kawaida ya kuchelewesha kuoga janaba, ikafika kabisa wakati wa adhana ya asubuhi, hakuna tena muda wa kwenda kuoga janaba na wakati wa sala umekaribia, mtu yule anahesabika ametenda dhambi, ametenda kosa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atalazimika kutayamam na kisha atasali, na baada ya kusali atatakiwa aoge janaba. Lakini pia mtu yoyote yule ambaye akapitiwa na usingizi hali ya kuwa na janaba mchana kutwa, akaja akashtuka akajikumbuka kwamba alikuwa na janaba hali ya kuwa alikuwa amesahau akalala, basi mtu yule somo yake haitobatilika, lakini atalazimika aoge janaba kwa ajili ya kuswali. Inshallah tutakutana tena katika kipengele kingine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.